Habari za saizi mtazamaji wangu, ninakukaribisha katika mada ya leo ambaye tunakwenda kuzungumzia swala la nguvu za kiume, na hapa tutakwenda kuangalia matibabu ya aina mbili ambayo matibabu hayo yatakusaidia kwa namna moja ama nyingine uweze kutatua matatizo yafuatayo. Tatizo la kwanza, tatizo la kuwahi kufika haraka kileleni, na tatizo la pili ni mashine kukosa nguvu, kutokusimama imara, kutokusimama barabara, na jambo lingine ni kuimarisha vile vile misuli kama misuli inakuwa imelegea. Sasa matibabu yetu mtazamaji wangu katika siku ya leo, kama nilivyokuambia, tutaangalia matibabu ya aina mbili. Tibabu la kwanza litahitaji vitu vya aina mbili tu. Kitu cha kwanza utahitaji kupata tende, utahitaji kupata tende, na hizo unazoziona hapo ndo zinafahamika kama tende. Kwa hiyo haijalishi kwamba utapata ni zile tende mbivu zilizoiva au unaweza ukapata zile tende ambazo zinakuwa ni ngumu ngumu. Tende zozote utakazozipata basi zinaweza zikawa ni matibabu. Na kitu cha pili ambacho tutakwenda kuchanganyia hapo, unatakiwa upate samaki anayefahamika kwa jina la papa, na hawa wanaweza kupatikana tu katika masoko, ukaulizia samaki papa. Na samaki hapo ambaye tunatakiwa tumtumie, tunatakiwa tutumie samaki papa ambaye ni mkavu. Na huyo unayemuona hapo, huyo sio papa, hiyo ni samaki tu, katika kukuonesha kwamba unatakiwa utumie samaki. Kwa hiyo hapo utatakiwa kuwa na vitu hivyo viwili. Sasa unavitumiaje hii tende pamoja na hiyo samaki papa ambayo ni mkavu? Hapo utakachotakiwa kukifanya, utakuwa unachukua kipande cha papa. Papa utamchukua papa yule, utakuwa unamchoma katika moto, unambabua katika moto. Baada ya kumbabua katika moto, unakata kipande kidogo, alafu unachukua tende tano, unatafuna na zile tende tano, na unafanya hivi mara mbili kwa siku, na unatakiwa kufanya hivi kwa muda wa siku 14 mpaka siku 30, na utakuwa hii tatizo umeweza kulitibu moja kwa moja. Kwa hiyo hapo utaanza kuona mabadiliko. Miongoni mwa mabadiliko ambayo utakayoweza kuyaona, cha kwanza, utakuwa una uwezo wa kudumu katika tendo kwa muda mrefu. Kama ulikuwa ni mtu ambaye ni mhanga wa kuwahi kufika, basi utakuwa unaweza kuchelewa na ukaweza kulienjoy na kulifurahia tendo. Lakini kitu cha pili ambacho mtu utakachofanikiwa zaidi katika tibabu hili, vile vile mashine itakuwa ina uwezo wa kusimama barabara, ina uwezo wa kusimama imara kabisa, na misuli yako itakuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo utatumia njia hiyo niliyokuambia. Hilo ni tibabu la kwanza. Tibabu la pili, mtazamaji wangu, ambalo tunakwenda kuliangalia na lenyewe vile vile litahitaji vitu viwili. Kitu cha kwanza tutahitaji tupate karanga. Hapo unazoziona mbele yako hizo ni karanga, lakini hizo ni karanga zilizokaangwa. Sasa wewe hautotakiwa kukaanga karanga kama jinsi ambavyo wewe unavyoziona hizo. Utakachotakiwa kukifanya mtazamaji wangu, utachukua karanga mbichi. Lakini vile vile utahitaji kupata kitu kingine cha ziada ambacho kinafahamika kama ndulele au mtulatula. Una majina mengi. Picha unayoiona hapo ndo picha ya mti huo. Kwa hiyo utatakiwa kupata mti huo. Sasa tunatengenezaje dawa yetu? Unachotakiwa kukifanya mtazamaji wangu, utatengeneza kama ifuatavyo. Ni rahisi sana. Kwanza utakwenda kuchuma mizizi ya mti huo ambao unafahamika kama ndulele au nyanya tunguja. Kwa hiyo utaenda kuchukua mzizi wake. Kwa hiyo utachukua mizizi yako ya kutosha, utaisafisha, na baada ya kuisafisha utakuwa na karanga zako mbichi. Kwa hiyo utakuwa unakata mzizi wa mmea huo au wa mti huo au mzizi huo wa ndulele, unakuwa unatafuna na karanga. Na hii itakuwa ni vizuri zaidi ukawa unafanya at least mara tatu kwa siku. Ukishindwa kabisa basi ufanye mara mbili. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo karanga, na kukumbusha tena, unatakiwa karanga ziwe mbichi. Sasa ni kipi utakachofaidika nacho endapo utakuwa unatumia tiba hii? Tiba hii kwanza ina faida kubwa sana. Yawezekana ikawa na faida kubwa kuliko tiba ya kwanza. Kwanza tiba hii, kuna baadhi ya watu wanakuwa wanakosa nguvu za kiume, wanakosa hamu ya kushiriki katika tendo, ni kwa sababu wanakuwa wanasumbuliwa na ngiri au mshipa.
Sasa dawa ile ya kwanza ambayo tumeizungumzia yenyewe haiwezi ikakutatulia tatizo la ngiri au tatizo la mshipa. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa na mshipa au tatizo lako la kukosa nguvu za kiume lilikuwa linasababishwa na mshipa, basi mshipa wako utakuwa haujapona bali utaendelea kuwa nao. Lakini sasa kwenye tibabu hili ambayo nalizungumzia sasa hivi, basi unaweza ukatibu ngiri ya aina yoyote isipokuwa zile ngiri zinazokuwa za kujia ngiri maji na aina nyingine za ngiri ambazo zinasababisha mtu anajaa katika zile sehemu zake kama busha vile. Kwa hiyo ukitoa watu hao, ngiri nyingine za aina zote unaweza ukazitibu kwa kutumia dawa hii. Kwa hiyo sasa unaweza ukawa umejiondolea tatizo hilo. Kwa hiyo sasa dawa hii itakufanya mtu uweze kuchelewa katika tendo, lakini vile vile itakufanya vile vile uongeze nguvu na uweze kuliendea tendo katika mazingira yaliyo mazuri kabisa. Kwa hiyo hii ni dawa ni bora, lakini vile vile ni rahisi. Vile vile upatikanaji wake kwa nchi za Afrika ni rahisi sana, labda kwa nchi ambazo ziko nje ya Afrika kidogo inakuwa ni mtihani upatikanaji wa mmea huu wa mtulatula. Mtazamaji wangu, jaribu dawa mojawapo kati ya hizi ambazo nilizokuambia au nilizokufundisha, basi utaweza kuona maajabu ya mimea hii pamoja na dawa hiyo ya kwanza ambayo nimeielezea. Na kwa kupa nyongeza tu, katika video ambayo inayokuja nitazungumzia pia dawa nyingine ambayo yenyewe tutatumia vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza tutatumia kitu kinafahamika kama sanamaki, lakini kitu kingine cha pili tutatumia kitu kinachofahamika kama miski, na hii vile vile ni miongoni mwa dawa nzuri kabisa, kwa sababu hii pia inaweza pia kwa mtu ambaye tatizo lake la nguvu za kiume limesababishwa labda na maradhi kama ya cholesterol au kujaa kwa mafuta mwilini, basi hii inakuwa ni nzuri sana kwa mtu ambaye amekuwa na maradhi ya aina hiyo, inaweza ikamsaidia sasa akarejea katika hali yake ya awali. Hii tutaangalia sasa huko mbele tunafanyaje, tunachanganya vipi. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kitu cha msingi tu unachotakiwa kukifanya, usiwe mbali na chaneli hii, hakikisha unaangalia video zetu zote ili uweze kupata vitu vizuri ambavyo tunakuwa tumekuandalia. Na kufikia hapo, wewe ambaye hauja subscribe basi nakukumbusha, hakikisha una subscribe, lakini vile vile hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunakuwa siku zote tukifundisha masuala ya tiba. Kufikia hapo mtazamaji wangu, ninakutakieni siku njema.